Hello guys, and welcome to our YouTube channel, Alex TV. Thank you very much for holding it down here. Thank you very much for those of you who are supporting our channel. Thank you very much for you who is here and listening to us. If you haven't subscribed to our channel, then this is a chance for you to do so. In 1, 2, 3, thank you very much. Subscribe, like, and share. Now, the last week, yeah, that is 28th, was a remarkable day. Most TikTokers, by the TikTok family, salute to you. TikTokers all over Kenya, led by MC Chris, Baba Talisha hakukuwepo, and many others. Alikuwa anaitwa nani, Wakimani. Wakimani huyu Wakimani was there. Big up to Bishop JCM Kengei. Big up to Mofam. Big up to Kenyans who turned up in large numbers. Madhe, mlikuwa hapo, I tell. Yeah. Mlikuwa very supportive to Kaluma Boy. Kaluma Boy alikuwa amepata support yenye alikuwa anataka. Remember, Kaluma Boy is just 17 years. The boy just finished Form 4 the other year, and he was struggling with the what you're calling as keeping and taking care of the father. And through his post, we are being told that his intention was just to have fun and even tell the world his story about caregiving and the likes. But later on, we are being told that Kenyans were amazed by the way he was looking after the dad passionately, and he had a few advice to the boy child. Aliwaambia kwamba hata kama babako ni mgonjwa aje, usiwahi fanya nini, usiwahi muacha. But there's something amazing about this particular thing is that Wakenya walitokea to the last person, na Wakenya wakakataa kabisa, no politics, nothing else, but Kaluma Boy was the center of the topic, or was the topic of discussion in that particular meeting. Na tunaambia kwamba hapo kulikuwa na gathering ya watu wote, kulikuwa na traffic jam Othaya maze. Kulikuwa na traffic jam ya watu walikuwa wanaenda kwa kina Kaluma Boy, directions were pinned. Kaluma Boy, big up, he pinned direction precise to the location penye alikuwa anaishi, watu wakakuja and wakapledge kwamba watatokea na watamjengea what he calling as 3 bedroom house, na Mofam atakuwa chairman wa hiyo kitu. Kengei upande ule mwingine alisema ata pull strings ahakikishe kwamba Kaluma Boy amepata job. Number 2, wakati nyumba itakuwa inafunguliwa atalingwa nini? Atalingwa watu, itakuwa siku ya kupika tu chapati. Alafu story ingine ni kwamba alidonate what calling as, alisema ahesabiwe mabati ya roofing, na akasema atafanya roofing, yeah, you can see that. Na akasema pia anasukuma lori. Mofam akasema anatoa 100,000, anatoa pia. Na wakatokea watu wengi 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 sana wazee. Tunaona kwamba Kenyans are very united, yeah, and it started with a simple TikTok video. Later on it escalate to something big. So united we stand, divided we fall. So mazee, let us be empathetic to each and every one of us. Mtu akiwa na shida, man to man, mnamsaidia. Big up to the TikTok family. Mazee, mmefanya Kenya imeonekana wazi, jamaa tunaweza get united na tusahau our ethnicity na to come together for a common cause yenye inaweza saidia humanity. Mazee, imeonyesha kwamba Kenyans are united. Thank you very much. Keep on subscribing, liking and sharing to our channel. Until another day, peace up.